Wengine wanamuita Diamond Platnumz Freemason, Masoniki.
Sikiliza, hata wewe ukipata sasa hivi watu watakubadilishia jina, si unajua?
Rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanyie na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani? Ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Na watu wengi sana Mmoja alikuwa anataka nafasi hii ni Dr.
kabisa.
Kumbuka. Lakini leo umefanikiwa wewe kuibuka kuwa mhamasishaji wa Simba. Ni nafasi aina gani kwa upande wako?
Unajua, unapopata nafasi ya kuifanyia kuitendea kazi taasisi kubwa, kuna vitu wanaviangalia. Kwanza uwezo. Katika uwezo unaweza kuwa watu wengi wakawa na uwezo, lakini wanaangalia upeo wako wa ufahamu, unaweza kuchambua vitu. Naposema kuchambua, kuviperpetuate. Utaweza kuviperpetuate na unaweza ukatengeneza hoja. Unajua katika maisha unaweza kuwa mzungumzaji, unaweza kuwa ni mtu mkubwa unafahamika, lakini je, unaweza kutetea hoja au unaweza kuibua hoja na hoja ikaleta mazungumzo katika jamii au mazungumzo katika vimbweta vya watu? Kwa hiyo wametazama hiyo. Mimi sipendi kusema elimu kwa sababu elimu hiyo ni swala la compulsory kwangu. Umesikia, hapa swala la elimu siwezi kujivunia kwa sababu ndio maisha yangu mimi. Performance ya elimu ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kusema sana elimu, lakini kutokana na elimu naitumiaje? Wameona najua kuchambua hoja, lakini pia nimekuwa nikitoa fakti na zile fakti zinakuwa zinajibu moja kwa moja. Umeona namna nilivyokuwa nimejibu press ya ndugu yetu aliyokuwa nani Mseja, press yake ya kwanza alivyoifanya nilivyoijibu, wakaangalia kama niweza kujibu hoja kwa hoja, wakahisi nafikiri sehemu hii huyu inamfaa. Na nisikufiche, Simba inahitaji kitu kidogo. Simba tayari ina fan base. Simba ina mtaji, inachotakiwa mtaji kukumbushwa majukumu yake. Simba tayari ina watu, ina mashabiki. Wale mashabiki anatakiwa mtu kuwakumbusha tu, jamani, Simba ina jambo hili, kwa sababu wengi mashabiki wa Simba wana shughuli zao, wamejiajiri, wengine wameajiriwa. Sasa lazima upatikane mtu wa kuhamasisha na kuwakumbusha. Ndio maana nafasi management board ikasema hapana, hapa tumshike Mwijaku DC kama DC anaweza kuipeleka timu katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo nisikufiche tu, lakini mimi nikwambia hata wewe shabiki wa Simba tayari ni mhamasishaji. Shabiki wa Simba uliokuwa kokote Tanzania, wewe tayari ni mhamasishaji. Mhamasishaji ni nani? Ni mtu yeyote ambaye anaweza akaizungumzia positive timu ya Simba, basi wewe ni mhamasishaji. Maanake umekutana na watu ukaanza kuongea maneno mazuri ya Simba, tayari ni mhamasishaji. Labda sijajua nyinyi waandishi mnaidefine vipi, lakini kwangu mimi yoyote yule shabiki wa Simba kokote aliko, of course japo sisi tumepata tu platform, yani tumekuwa tunatambulika, lakini wewe kokote uliko, Simba inafahamu kuwa wewe ni mhamasishaji namba moja, sisi wengine ni namba tatu. Lakini shabiki aliyokopo kule Mburahati, Kazuramimba, mkoani kwenu, yule ndo shabiki mhamasishaji namba moja wa Simba. Sisi ni namba tatu. Kwa hiyo namba moja yeye, namba mbili yeye, namba tatu sisi. Kwa nini tumekwambia hivyo? Kwa sababu wao ndo wanauza brand ya Simba. Sisi tunawakumbusha majukumu yao, wao wanauza brand ya Simba. Inshallah biidhnillah, Simba itafika mbali kupitia katika mikono yetu, Simba itafika mbali kupitia mashabiki wa Simba. Hilo nakuahidi.
Miaka 6 nafasi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na Haji Manara. Sasa hivi umekuja wewe. Ni vitu gani ambavyo utakuja kuviongeza ambavyo Manara hakuwahi kuvifanya ndani ya Simba?
Kikubwa kwanza ni mimi ninachofanya katika maisha, sehemu yote ninapoingia kwanza ni kuconnect, kuwa bind. Ninaposema kuconnect, kuwa bind mashabiki wa Simba, wawekezaji wa Simba na timu yao. Unajua katika maisha ukishaitengeneza mashabiki kuwa sehemu ya Simba, tayari umeshafanya kitu kubwa. Tumeona zamani, tumeona mtu unakuta kuna washabiki wanapenda kupiga picha na wachezaji lakini hawapati nafasi. Mimi kuingia Simba nitahakikisha kila kiu ya mshabiki tutakuwa tunaendesha challenge kupitia mitandao ya kijamii, lakini kupitia kwenye Kwenye app ya Simba tutakuwa tunaonyesha challenge ambayo mashabiki wakiweza kuzijibu vizuri, mashabiki wakiweza kuenda nazo vizuri, zile challenge zitawapa nafasi kupata zawadi, lakini wao kukata kiu yao ya kupiga picha na wachezaji wanaowataka wakiwa kambini au wakiwa mazoezini. Kwa hiyo hiyo ndo mfumo nitakaokuja wa kwanza, kwa sababu kitu kikubwa hata mwenyewe wakati niko nje ya Simba nilikuwa natamani sana kusema kuwa karibu labda na Boko, kupiga picha na Boko, Kagere. Kwa wachezaji nilikuwa napenda sana kupiga nao picha, lakini upati ile opportunity. Wakiingia uwanjani kuna barriers, huwezi kuingia. Kwa hiyo nikawa nimewaza haraka kitu cha connect mashabiki na timu yao ni kuwapeleka kwenye app ya Simba, kuwapeleka tutaanzisha kule challenge ambayo challenge kwa namna moja au nyingine haitamzuia mtu kuingia. Kwa hiyo yoyote wewe uliopo Kazuramimba, ulioko wapi, tutafanya namna, tutapiga picha na mchezaji. Utafanya namna ya njia yote, utapiga picha na mchezaji. Kwa hiyo kote ulipo, kama upo Manyovu, sijui wapi, iko siku Simba itakuja, tutakuita bana, hapa tulikuwa na mshindi wetu, kuna challenge tulifanya, tutakupa jezi, baada ya kukupa jezi tutakupa picha na mchezaji ambao wewe unamtamani. Lakini ukiachilia hapo katika mechi zetu zote zitakuwa uwanja wa Taifa. Ujio wangu wa mimi hapa na ndugu yangu okay, tumepanga mechi zote za uwanja wa Taifa tutakazocheza, basi tutahakikisha kuna kuwa na wanasema signatory. Tutakuwa tunatoa jezi kwa mashabiki, lakini ambazo zitakuwa zinasainiwa na wachezaji, yani kikosi kitakachoanza katika kila mechi. Kwa mfano labda mechi ya Jumapili tutakama hapo na challenge ambayo itazungumza labda Otea Bashiri kikosi cha Jumapili kitakachocheza. Ukiingia kwenye app kule unaenda kubashiria kwenye app. Kwa hiyo mshindi atakapopatikana pale atapata jezi OG ambayo itakuwa imesainiwa na wachezaji wote. Nani asiyopenda kuwa na jezi ambayo imesainiwa na wachezaji wote? Kwa sababu ni kumbukumbu katika maisha yako, ni historia inaingia. Kwa hivyo huo ndio mfumo tutakaoleta sisi ambao utahamasisha sana. Tunajua haujawahi kufanya mfumo, sisi ndio tutaufanya.
Sawa, umesema moja kauli yako siku ya Jumapili utakaa kwa upande wa mashabiki mwanzo mwisho.
Ndio. Ndio.
Tukio hilo alilifanya Haji Manara katika mchezo dhidi Kiri, alikuja kwa upande wa mashabiki na akashangilia nao. Watu wanasema kama unapita njia zake hivi Mwijaku.
Siwezi kupita njia yake kwa sababu mashabiki wa Simba wapo uwanjani, wangekuwa wapo mashabiki ningekaa wapi? Alafu mimi sio maisha yangu ya kukaa VVIP. Kama watu wanaonijua mimi katika maisha yangu, huwa maisha yangu mimi ni ya uswahilini, ya kule watu tulipotoka. Usijisahaulishe mimi nimetoka Kazuramimba, Kigoma uswahilini. Unapojua palivyo uswahilini kule. Kwa hiyo kuna maisha fulani na huwa nafanyaga, lakini sio ya kwangu. Ila ukinifuatilia in reality mimi ni mtu wa watu. Ndio maana watu wakaniita DC wa Instagram. DC utajitenga vipi na watu? Kwa hiyo mimi sifuati nyenzo, mimi nawafuata mashabiki wa Simba. Na nitakaa na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kama mashabiki wa Simba wa kwake sawa, lakini kama sio mashabiki Simba wa kwake, basi mimi nitakaa kwa mashabiki wa Simba. Hiyo kwa hiyo siwezi kusema namuiga mtu. Yeye ndo anatumia platform ya Simba kujiendelea kupata content, kwa sababu mfuatilie katika maisha yake. Haipiti siku moja siku mbili bila kuitaja content au brand ya Simba. Hamna namna, kule hawezi kuuza, atauza nini? Atauza mizukule. Lazima aende na brand ya Simba, no way out. Hawezi kutoka, kwa sababu nisiwafiche kwa mimi ndo ningekuwa kifano ndo upande wa kule, mimi ndo ningekuwa kiongozi au CEO au nipo mwenyekiti wa bodi, ningemtimua, kwa sababu unatakiwa ukae ubrand timu yako, ubrand wachezaji wako. Wewe unakaa una brand, yaani upo upande huu afu bado unaendelea kuibrand Simba. Nonsense, very stupid. Watafuteni watu wanaosimamia mataasisi makubwa. Lazima ufocus kuzungumzia mazuri ya timu yako. Wewe hapati muda kuzungumzia mazuri timu yake, anazungumzia Simba. Sasa huyo nikwambie katika maisha brand inatengenezwa kwa vitu viwili. Brand inaweza kutengenezwa kwa kuizungumzia vibaya, brand inaweza kutengenezwa kwa kuzungumza vizuri. Zote inakuwa. Kwa hiyo anachofanya yeye asifikiri anaiua brand ya Simba, anaikuza. Halipaswa yeye aizungumzie brand yake. Ndio maana umeona sisi hatupenui, hatusimami mishipa ya Simba ya koo kuizungumzia brand ambayo haituhusu. Sisi brand inayotuhusu ni Simba. Na ndio maana umeona tunajimwambafai na Simba, kwa sababu ndio tunajua brand kubwa na Simba it's a content. Narudia tena, it's not over, kazi iendelee. Huo ndio msemo mnaondoka nao kuanzia leo mpaka Jumapili. Nendeni kajimwambafai, nendeni mkalinge na umsemo, nendeni mkalendemke na umsemo, nendeni mkajimwambafai mtaani kwenu, nyumbani, ukiwa na mke wako na familia yako, mwambie it's not over, kazi inaendelea, kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Una lingine?
Lipo. Leo ni siku special sana katika shirikisho letu la miguu la Tanzania, ni kuna tuzo za TFF. Moja kipengele kikubwa ni mhamasishaji bora.
Ndio.
Yuko Haji Manara, yuko
Jua hilo la kwanza. La pili, sijajua wametumia criteria ipi, yani walitumia agency ipi au taasisi ipi ambayo ilikuwa inastahiki kwenda kwenye nafasi. Lakini mimi ukinipa nafasi, mtu ambaye ni mzalendo, ambaye ni mhamasishaji bora, ambaye alikuwa anatumia kauli nzuri, hajawahi kutumia kauli za makando kando, hajawahi kufanya unafiki, hajawahi kumharibia mtu kazi, hajawahi kufanya mtu aishi katika maisha magumu ya maisha yake, hajawahi kumtukana mtu hata siku moja. Mimi nitampa Bongozozo kwa sababu anastahiki, ana sifa zote katika kazi zake alizokuwa anazifanya. Hajawahi hata siku moja kuinua mdomo kumsengenya mtu, hajawahi kuinua mdomo kuhakikisha na
Wengine wanamuita Diamond Platnumz Freemason, Masoniki.
Sikiliza, hata wewe ukipata sasa hivi watu watakubadilishia jina, si unajua?
Rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika nani, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama, umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.